Mwenyekiti wa huduma ya Tu Ikoani mkoa wa Dodoma, Askofu Dr. Elia Mauza amebainisha wazi utofauti uliopo kati ya mfumo wa kawaida wa utoaji vyeti vya kuhitimu masomo ya kawaida na vinavyotolewa kwa wanandoa. Akiongea wakati alipokuwa akiitambulisha huduma hiyo inayotoa elimu kwa wanandoa wanaojiandaa kuingia katika ndoa na wajane wilayani Chamwino mkoani Dodoma, Dr. Mauza amesema.
Moja ya sababu tunaendaga kufunga ndoa, tunapewa cheti cha kufaulu, kama vile wanaofaulu kule UDOM wanapewa na vyeti, na sisi tunapewa vyeti kanisani, tumefaulu masomo bila kusoma, eti tukienda nyumbani ndo tukasome, tukifeli tunaenda wapi? Halo? Kwa kuwa mfumo wa masomo huwa ni mtu anasoma halafu anajipima au anapimwa ndo anaenda hatua nyingine. Kwa hiyo mfumo wa kimasomo unadai kwenye ndoa, unadai kwa sababu ni kama watu walidai, walipita kwenye njia isiyo sawa sawa. Sasa mfumo wa kimasomo huwa unadai. Kwa hiyo unapofika yameshakuwa magumu, ili aweze tena kurudi kwenye kusahihisha, ndio anasema hapa haikuwa sahihi, nafikiri nilikosea. Anarudi kwenye mfumo ili aone kwamba asome kwanza halafu ndo apate cheti. Kwa hiyo anakuwa kishaharibu. Tunakuja tu ikoani, watu ambao hawajaingia kwenye ndoa wanatakiwa wapate elimu ya kutosha. Bwana asifiwe. Wanatakiwa wapate elimu ya kutosha. Mtu mwingine anaweza akasema, mbona wakianza kuolewa kanisani huwa tunatoa mafundisho kama wachungaji? Si ndio swali hilo unaweza kuniuliza? Ah, sawa. Sasa niwaulize swali. Hivi mtu anaweza kujifunza kuogelea wakati umetumbukia baharini? Eh? Maana hao tunaofundishaga ni watu ambao wametumbukia baharini. Yeye akiangalia uso akiuona anaona kama malaika. Wewe ndio unataka kumfundisha kesha leo mwenzio. Unafundisha mlevi wa mapenzi. Hello? Hata ungesema kwamba kwenye familia hii kuna moja mbili, nasema una asifiwe sana. Mara nyingi si wachungaji huwa hatuwezi kusema mbele ya hawa waumini wetu kwa sababu ndio tunaowaongoza. Hiyo nayo ni hekima. Lakini nataka kusema kwenye semina hii wote tuna matatizo. Amen. Sasa lazima tujue tu ikoani inakusudia nini. Tumeshaelewa kwamba Adamu na Hawa ni wawili. Biblia inasema kwamba sasa wasibaki wawili hivyo hivyo, kuna mtu mmoja aondoke nyumbani kwake ili wakae wamoja, si ndio hivyo Biblia inasema? Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna tamaduni za Kiafrika, tamaduni za Ulaya, lakini kuna tamaduni ya Biblia. Embu tuende polepole. Hivi Biblia ilisema nani anaondoka aende kwa mwenzie? Sasa mwanamke anaposema mimi naondoka naenda kwetu na kuachia watoto yako, kwani mimi sina kwetu? Huyu kwa kweli ana maarifa au hana?
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.